Aya za Mwenyezi Mungu zinaendelea, mfiru khifafan wa thiqalan, tokeni katika hali zote. Wajahidu biamwalikum, simameni kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa mali zenu, kwa kutoa mali zenu, wa anfusikum, na kujitolea nafsi zenu, fi sabilillahi. Anakusudia kutwambia shekhe, anatuambia ukhuruju, tokeni Waislamu, lilqitali ya ma'shara almu'minina shay'an shay'an wa shay'an shaykhan wa shubana, tokeni katika hali ya shay'an, ndio washubana, ndiyo iwe shaykhan, imekosewa hapa, shaykhan wa shubana, tokeni mkiwa watu wazima na vijana, warukubana, mkiwa mmepanda au mnatembea, fi jamii dhurufi wal ahwali, katika mazingira yote, fil yusri wal usri, katika hali nyepesi na hali nzito, wal manshati wal makrahi, wakati wa uchangamfu na wakati kidogo sio wa uchangamfu. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, ay jahidu bil amwali wal anfusi li'ilai kalimatillah dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ay hadha an-nafir, huku kutoka, waljihadu, na kupambana na makafiri, khairun, ni bora, minatathaquli ila al-ardi, kuliko kubaki nyumbani, walkhuludi ilaiha, waridha bilqalili, na kuridhika na kile kidogo cha duniani, min mata'il hayati dunya in kuntum ta'lamuna dhalika, ikiwa mnajua hilo basi nyumbani pasilalike. Na kule katika sura gani Subhanahu wa ta'ala anatuambia Mwenyezi Mungu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, si bora tukawafahamisha iko biashara, biashara hiyo faida yake ni kwamba wenye kuifanya inawaokoa na adhabu kali, na hakuna adhabu kali kuliko moto wa Jahannam. Biashara hiyo wanafanya wanadamu na Mola wao, wanafanya waumini na Mola wao. Anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi. Hakuna biashara bora kuliko biashara ya kumwamini Mwenyezi Mungu katika sifa zake, ya kumwamini Mwenyezi Mungu kwa tauhidi yake, ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhana kwamba la maabuda bilhaqi fil wujudi illa Allah. Biashara hiyo tuuminuna billahi, baada yake nini? Watujahiduna fi sabilillah, alafu musimame katika kuinusuru na kuitetea njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, hal kadhalika kwa kutoa mali zenu na ikibidi hata kutoa uhai. Ndiyo maana ukasikia maswahaba hawakufa wote katika nchi ya Saudia, wengine wamekufa Syria, wengine wamekufa Iraki, wengine wamekufa Yemen, wengine wamekufa Spain. Hawa wote faraqul autana raghbatan fima uidda liman hajara alkufra wa nawahu. Wewe unataka kuingia peponi kidezo, eh? Si ndio? Unataka kuingia peponi yani bure bure tu, kama unavuka kizingiti vile ushaingia peponi. Kuna watu walikufa kwa ajili ya dini hii. Kuna watu walinyanyaswa wakakatwa viungo Wakiwa hai kwa ajili ya dini hii. Kuna watu walikataliwa na wake zao, walikataliwa na waume zao kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Lakini mimi na wewe twatamani tu tupate radhi za Mungu, twende zetu peponi, kama alivyosema ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im. Kila mtu yuko anataka pepo tu. Unafanya nini? Hicho unachotarajia kikupeleke kupata radhi za Mungu nini? Kuwapiga watu ndio unatarajia upate pepo za Mungu kwa kazi ya kuwapiga watu? Unatarajia upate pepo ya Mungu kwa kuwakataa ndugu zako? Unatarajia upepo za Mungu upate kwa kuwagawa watu? Wallahi uingii peponi. Ufa masharani, lazima ujipinde bwana. Biashara ya Mwenyezi Mungu anataka akuone kweli umesimama kwamba unataka radhi zake, unataka pepo zake, kweli unataka unusurike na moto wake. Dhalikum khairun lakum, haya yaliyotajwa hapa Allah anasema ni bora kwenu. Na hiyo kafu ya khitabu maana yake Mungu hazungumzi tena na akina Abubakar, wala hazungumzi tena na akina Ali, wala hazungumzi tena na akina Omar, ambao hao kama alivyosema Allah, tilka ummatun qad khalat, mabwana hao wamepita, wameshakwenda zao. Laha ma kasabat, umma huo wa akina Omari na wenzi wao wanayo walioyachuma. Walakum, nyinyi muliopo leo katika dunia, nyinyi muliopo leo msikitini, walakum ma kasabtum, na nyinyi mna yenu mnayoyachuma. Wala tusaluna, siku ya Kiyama Mungu anatuzungumza kwa tee ya khitabu, hatotuuliza sisi amma kanu yafaluna, akina Omari walifanya nini. Mungu hatotuuliza sisi, bali Mungu atatuuliza sisi tumefanya nini katika dunia, tuliishi vipi na Qur'ani, tuliishi vipi na Bwana Mtume. Atatuuliza sisi, sio atuulize ya akina Omari, eh? Kuwa na uhakika na hilo. Dhalikum khairun lakum. Ndio maana hapo Mungu akaleta harfu ya khitabi kwamba anazungumza na sisi leo. In kuntum taalamun, ikiwa mnajua basi hili ndio bora kulisimamia, kulipigania, eh? Allah tabaraka wa taala baada ya hapo anatuelezea sifa za wanafiki. Kwa nini kuna watu walikataa kufuatana na mtume katika vita vya Tabuk? Mmoja katika hao watu waliokataa kufuatana na mtume anaitwa nani? Arabian qala libni Umar. Katika sababu nuzuli kule anasema mmoja aliambiwa na bwana mtume, bwana mkubwa anataka tutoke twende vitani. Asema uko unakoelekea kuna wanawake wazuri wazuri, na mimi mgonjwa kwa wanawake. Kwa hivyo ya Rasulallah, mie sitaki unifitini, kama msaada wa pesa ntatoa, lakini kunichukua huko hapana. Wanafiki hao, eh? Taib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema lau kana aradhan qariba, lau ingelikuwa lile linalopatikana katika vita Waislamu wanaposhinda liko karibu sana kupatikana kwake, wasafaran qasida, na safari yenyewe ikawa ya kati na kati, sio ndefu. Hawa wanafiki hawa, kwa kuwa lengo lao wao sio dini, lengo lao wao ni mapato, la tabauka, anaambiwa wallahi ingekufuata hao, kwa sababu wao wanaangalia kipato, lakini wakiangalia safari ndefu na wanakwenda kupigana na watu wanaojua vita, Wanajua mwenye kurudi huko huyo alhamdulillah kajaaliwa, lakini wengi wataishia huko huko makaburi yao. Umefahamu eh? Ndio wakawa wanatoa sababu za uongo. Kwa hivyo lau kana aradhan qariba, ay lau kana maduu ilaihi ghunman, lau kile ambacho wameitiwa ni kwenda kuchukua ghanima, kariban, zilizokuwa karibu, sahala almanali, zina wepesi wa kupatikana, wa safaran qasida, alafu safari ikawa ya kati na kati, sio ndefu hata hivyo. Wa safaran wasatan laisa bibaidin, sio safari ya mbali. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake latabauka, hawa wangelikufata. Na hili mpaka leo katika jambo lolote lile ambalo lina maslahi ya dunia, walio wengi wakiambiwa wanaingia kutaka hayo maslahi ya dunia, lakini kama jambo lina maslahi ya akhera ni wachache sana kudumu katika jambo hilo la maslahi ya akhera. Kwa sababu gani? Walio wengi akili zao zimejengeka wapate hapa duniani. Ndio maana katika mambo ya kheri haya unatukuta wachache, sawa eh? Kwa sababu unakuja hapa, ukiondoka unakuja kama ulivyokuja, sio? Unakuja kama vile unaondoka kama ulivyokuja. Hakuna shilingi 10 unayoongeza, hakuna shilingi 200 unayoongeza. Pengine wakati mwingine wewe unatakiwa uchangie shilingi 1000 kwa sababu ya taa za msikiti na wasafisha msikiti, tabu. Lakini ingelikuwa wallahi wabillahi, msikiti huu kuna tajiri, wakati wa kuingia darasani pale ikawa wakati wa kuingia wanaweza wakaingia wengi wakatoka, lakini baada ya darsa kila aliyeshiriki darsa abonyeze kitufe pale kiwe kina rekodi, alafu wakati wa kutoka kila mwana darsa apewe 10,000. Huu msikiti usingetosha. Wallahi wa billahi, hilo ni neno la haki, usingetosha huu. Kwa sababu gani? Ingelikuwa aradhan qariba, maslahi yangelikuwa ya papo kwa papo. Kwa hivyo watu wangeliyathamini mapato ya shilingi 10,000 kuliko hii tunayopita sisi hapa. Ndiyo njia ya kwenda peponi. Mtume anatuambia likulli shay'in tariqun, kila kitu ili ukifikie upate njia yake upite. Akasema wa tariqul jannati alilmu, ukitaka kwenda peponi na ujinga huwezi kwenda peponi. Mjinga haingii peponi. Nakwambia tena, mjinga haingii peponi, kwa sababu mjinga hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, na asiyemwabudu Mwenyezi Mungu haingii peponi. Hii ndiyo njia ya kwendea peponi. Sawa. Tayib, lau kana aradhan qariba, lau ingelikuwa mapato yale yanayopatikana katika ghanima, yale mapato ya vitani baada ya Waislamu kushinda, yangelikuwa qariban sahala almanali, mepesi ya kupatikana, wa safaran qasida, na safari ikawa ya kati na kati, siyo safari ndefu hata hivyo, wasatan laisa bibaidin latabauka, hawa wangelikufata. Wanafiki hawa anawazungumza Mwenyezi Mungu Wanafiki wangelikufata, aila kharaju maaka, wangelitoka pamoja na wewe, la liwajihillah, wasingelitoka kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, bali wangelitoka tamaan fil ghanimati, kwa lengo la kupata yale mapato yanayopatikana kule. Kuna msikiti mmoja wa jirani na msikiti wetu. Huo msikiti kulikuwa mtu anagawagawa sadaka. Sasa ikawa ile siku ya kugawa sadaka ikawa inavuja, siku hiyo safu zikawa zinaongezeka. Bwana mkubwa akabadilisha msimamo, Akanong'ona, kesho nitakuja katika swala ya asubuhi. Alikuja kuona watu wengi kuliko swala ya Ijumaa. Umefahamu eh? Yani hao hawakuja kuswali kwa maana ya kuja kupata jamaa. Ushafahamu? Hawakufata jamaa hao kwamba mwenye kuswali swala ya Isha jamaa fakaannama qama nisfa llaili wa man salla salata alfajri jamaa fakaannama qama llaila kulla. Hawakuja na slogan hiyo mnaita eh? Hawakuja na hilo, bali ilipenya mzee kesho anakuja hapa swala ya alfajiri. Faya subhanallah, msikiti haukutosha kuliko swala ya Ijumaa. Umefahamu? Hao ndio wale wenye aradhan qariba wa safaran qasida. Walakin, lakini baudati alaihim shuqa, imekuwa mbali kwao njia, masafa yamekuwa marefu na mashaka yakapatikana. Kwa hivyo kila mtu katika wanafiki anakuja kutoa dharura zake. Walakin baudat alaihim shuqa, ay walakin baudat alaihim tariqu, njia imekuwa mbali. Walmasafa, na masafa yenyewe ashaka, yamekuwa ya matatizo. Walidhalika, kwa sababu hiyo, i'tadharu anil khuruji, ndio wakawa wanakuja kwa Bwana Mtume wanaleta udhuru kwamba wao wasitoke kwenda katika jihadi. Shafahamu eh? Kwa sababu safari ni mbali kwenda huko Tayib, i'tadharu anil khuruji lima fi qulubihim minan nifaqi, kwa sababu hawa ndani ya nyoyo zao tayari unafiki ndio umepiga kambi. Kwa hivyo wao wanaangalia maslahi yao katika dunia, na hili tulilisoma katika aya zilizotangulia. Nadhani katika darasa lililopita Mwenyezi Mungu katika aya kama ya 26 au na 4 alituambia, ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran minal ahbari warruhbani la yaakuluna amwala nnasi bilbatil wa yasudduna an sabilillahi. Hapa tukamkuta mwanawazuoni Ibni Mas'udi akatwambia na mwajiri wake ya mtoke, lakini hamtetei aliyempa ilmu ile ambayo ni Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ummati Muhammad. Yeye anachoangalia kwake yeye muajiri wake ni mtu muhimu sana kuliko Allah tabaraka wa taala. Na hilo ndio unaloliona linasumbua katika dunia, kwa sababu walio wengi wanasimama kwa ajili ya waajiri wao, hawasimami kwa ajili ya dini yao na Mola wao. Ndio maana unaona udhaifu unajitokeza katika dunia. Tunafahamiana vizuri hapo? Sahi.